Yangu nimeelezea kwamba Zanzibar sisi tumeshapiga hatua kadhaa kwa upande wa sera, tuna sera nzuri, tuna sheria nzuri, lakini utekelezaji pia umeanza. Kuna maeneo mengi hapa Zanzibar sasa hivi tumejitahidi kuhakikisha kwamba miundombinu pamoja na usalama. Kwa hivyo nashukuru sana, niseme tu kwamba nimeridhika sana na kazi inayofanywa katika nchi yetu katika eneo hili. Waziri alikuwa anazungumza pale akasema hata bajeti zetu wizara zote sasa hivi zinazingatia masuala ya usawa wa kijinsia ambalo ni mafanikio makubwa. Sisi hapa Zanzibar kama nilivyosema awali, tuna mikakati mingi ya kuondoa au ya kufanya usawa wa kijinsia, kuondoa unyanyasaji wa kijinsia, lakini vile vile kuwawezesha wanawake. Unajua moja katika mambo muhimu sana ni uwezeshaji. Na kama mnavyojua tunawezesha makundi ya wanawake mbalimbali, lakini vile vile maeneo wanaofanyia shughuli zao, ikiwa ni masokoni, ikiwa kwenye vituo vya mabasi huko, ikiwa maeneo mbalimbali yana usalama wa kutosha wa wao kuweza kufanya shughuli zao bila bughudha yoyote.
Serikali yetu inazingatia bajeti ya usawa wa kijinsia, na mwaka jana tulianza na wizara 6 katika wizara 18 za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini katika bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa, kwa mapenzi yako makubwa, wizara zote 18 za SMZ zinazingatia bajeti zenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Mheshimiwa, haya yote hayakuja tu, bali yamekuja kutokana na mapenzi yako kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia na hasa katika kuwa na maslahi ya wanawake na wasichana unayasimamia vizuri sana.